Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff. Leo nakuletea story hii hapa inayowahusu TP Mazembe. Hii ni timu ambayo inatoka kule nchini Kongo, ikiwa katika michuano ya kimataifa ya CAF Champions League, ambapo wako katika hatua ya robo fainali na watakutana na timu kutoka Angola. Timu inaitwa Petro Atletico de Luanda ndio ambao watakutana nao kwenye hatua ya robo fainali. Mara baada ya TP Mazembe kuingia kanisani kusali kumwomba Mwenyezi Mungu aweze akawasaidia kuibuka na ushindi dhidi ya Petro Atletico de Luanda ya nchini Angola, baadhi ya mashabiki wamesema kwamba sababu kubwa iliyowafanya TP Mazembe kuweza kwenda kanisani ni kutokana na historia ya timu hii kutoka Angola. Unaambiwa hawa jamaa hawajapoteza mchezo wowote ule toka wameanza kushiriki hii michuano kwa msimu huu. Wao wameibuka na ushindi tu, clean sheet. Wakiibuka na ushindi, sababu ambayo inawafanya TP Mazembe waweze kuogopa. Watu wanaokutana nao ni wapinzani ambao wanalijua boli kweli kweli, na ikumbukwe kwamba kuna nyota yule ambaye anaitwa Carlinhos aliyewahi kuichezea klabu ya Young Africans, naye anakipiga katika klabu hii ya Petro Atletico de Luanda ya kutoka kule nchini Angola. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, wengi wakiwapongeza TP Mazembe kwa hatua ambayo wameichukua kuweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye mechi hii. Huenda pengine Mwenyezi Mungu akawasaidia wakaibuka na ushindi na kufanikiwa kuweza kuvuka hatua ambayo inafuata kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Maoni yako ni yapi kwa kile ambacho TP Mazembe wamekifanya? Wameenda kanisani kusali. Katika kurasa wa Instagram TP Mazembe walipakia picha ambazo zinawaonesha wakiwa kanisani, lugha ya Kifaransa kwenye caption, lakini katika lugha ya Kiswahili wakaamua kusindikiza na ujumbe ambao unasema kwa sauti langu mimi namuita Bwana, yaani kwa sauti yangu mimi namuita Bwana. Ni namna tu ya kumshirikisha Mungu kwenye michezo. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Sports. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Sisi hapa bwana tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji wa vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mito, mapazia, mashuka, neti zenye ubora wa kisasa kabisa. Hakikisha unafika pale kwa Mama Sabrina Fashion ili uweze kunufaika na huduma zote ambazo zinakuwa zinatoka kwao. Ni namna tu VOT Sports tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.